Labda nichukue nafasi, nilikuwa sitaki kuyazungumza hayo, labda nichukue nafasi ya kusema kwamba vyote ni bora na vyote wasanii wanahitaji fedha. Japo sio mkutano wangu rasmi, ameniomba tuzungumze, lakini labda nigusie pia hiyo fursa ya watengeneza film wakae mkao wa kula. Very soon nitawapa hapa leo mnavyoniona sina mabouncer wanaotembea nao, lakini I think baada ya mwaka mmoja au miezi 6 mbele nitaona tu balaa langu, yani kama wengine, kama waigizaji wengine kwamba anatembea na mabouncer pembeni, na mimi nitaingia huko. Yes, kwa sababu hatukuwa na fedha, lakini sasa hivi kutokana na hii fursa lazima niwe na bouncer, kwa sababu ajenda kuu ni kuweka tu mkutano mkubwa ambao unatakiwa kuja kuweka sawa tasnia yetu ya filamu. Lakini pia naona pale mmeona, mmesikia watu wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa tasnia yetu ya filamu, kwamba sasa tushindwe sisi, rais tumeshapata, kiongozi tunaye ambaye amejali tasnia yetu. Tulikuwa tunalalamika miaka yote kwamba hatuna watu hawatuoni, viongozi hawatuoni. Sasa mama ametushika mkono, tushindwe sisi. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyokuwa vinaongelewa hapo, ni kuhakikisha kwamba mikutano inakaa vizuri, viongozi wanachaguliwa vizuri na mambo mengine yote yanaenda sawa. Kwenye katiba kitachoenda kuongezwa kitakuwa ni taarifa tutatoa baadaye. Kama sasa wamechukua maoni. Sasa maoni yanakubalika na kutokubalika. Kwa mchakato unavyoendelea, baadaye waandishi wa habari wote tutawafahamisha katiba yetu inasema hivyo. Sababu sisi katiba yetu tutaiweka wazi. Yaani kila Mtanzania afahamu malengo yetu, tunataka nini, yaani kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sasa hivi bado iko tumeifichia kwanza, tuacha tuichanganue kwanza. Hizi safari hatuendi kutembea. Hizi safari hatuendi kutembea. Hizi safari tunaenda kujifunza. Hizi safari tunaenda kupewa connection, kukutana na maproducer, kukutana na wasanii wenzetu wakubwa walioendelea, kukutana na watu ambao wanatunga story vizuri. Yaani tasnia nzima tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo tunapoenda, wenzetu wanaopata nafasi ya kutuwakilisha kwenda kwenye hizo nchi watatuletea yaliyo mazuri, kwa sababu sasa hivi juzi nimemsikia Lamata anazungumza kabisa, anasema kwamba tayari connection ya maproducer wa Korea wameshakubali kufanya kazi na sisi. Hiyo ni connection kubwa sana. Sisi tusipewe hela. Sisi tunaweza kujipambania wenyewe. Sisi tupewe hizo connection tu za kukutana na watu wakubwa ambao wameshatupita kwenye tasnia yetu ya filamu. Labda nikupe tu dondoo ndogo. Si kwamba hawapewi nafasi. Inawezekana, unajua TV station ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo wanapokuwa na wanapohitaji series kutoka kwa watu, wanahitaji vitu ambavyo wanaamini kabisa kibiashara kwa hawatapata hasara. Hakuna mtu anaendesha kampuni au anaendesha chochote kwa hasara. Kwa hiyo ukiona kazi yako imekataliwa, ina maana hujafudhu kuweza kuonyesha uwezo wa kazi yako kwenye biashara. Kwa hiyo mimi niwashauri wale wote ambao mnatengeneza series, wale wote ambao mnataka kuonyesha kazi zenu, jitahidini sana, tengenezeni kwa mawazo yenu, lakini niwashauri sana, watafuteni watu waliowatangulia. Sisi tupo, tutawashauri nini kinahitajika kwenye hizo TV station. Kwa hiyo tutawashauri ili wasipate hasara, wakutane na sisi, tuwape nafasi, njoo tuwashauri nini wafanye ili kazi zao zisikataliwe, kwa sababu huko wanapopeleka ni masuala ya kibiashara. Ukifanya kitu kibovu hakuna mtu atakayechukua. Kwa lazima wazingatie hayo. Tunawekana sawa. Tusiposemana kwenye vyama, tusiposemana kwenye vikao kama hivi, hatuwezi kusonga mbele. Mikutano kama hii inatakiwa iwe mara kwa mara ili panapo makosa tuweze kujirekebisha, tuweze kusonga mbele. Labda nichukue nafasi, nilikuwa sitaki kuyazungumza hayo, labda nichukue nafasi ya kusema kwamba vyote ni bora na vyote wasanii wanahitaji fedha. Japo sio mkutano wangu rasmi, ameniomba tuzungumze, lakini labda nigusie pia hiyo fursa ya watengeneza film wakae mkao wa kula. Very soon nitawapa niseme nini? Nitawapa fursa au niseme nitawapa nafasi ya kuonyesha hizo kazi zao. Yaani mimi kama Cheni. Kwa hiyo watakuwa hawana tena pa kusema kwamba wakimbilie sijui wapeleke Azam, sijui wapeleke DSTV. Mimi kama Cheni nitawaambia namna ambavyo watauza kazi zao. Na kule ambapo filamu zinakataliwa kwangu mimi nitakuwa nazichukua. Afu nitawaelekeza nini cha kufanya ili kila mtengeneza filamu aweze kufaidika na filamu yake. Kwa hiyo hii nafasi ya kusema kwamba filamu zimekufa, mimi nasema hazijafa kwa sababu tu nafasi ya kuonyeshwa hakuna.
TV zinazopokea hizi kazi ziko mbili, DSTV na Azam. Sasa lazima tuongeze fursa ya kuonekana, watu wapate nafasi, kazi zao zipokelewe. Sasa sisi, mimi nitakuja kuwaelekeza wapi pa kupeleka. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na changamoto hapa wanataka kupeleka kazi zao, mimi nitawaelekeza wapi pa kupeleka kazi zao ili waweze kufanikiwa wanachokihitaji. Very soon, na nitawaita. Nitafsiriwa vibaya, nasema pini zinawezekana zikawepo kwenye biashara yoyote, kwenye kazi zozote pini zinakuwepo. Lakini nikwambie tu sijarogwa. Sijarogwa na anafanya vizuri na anaamini kabisa katika MC wanaofanya vizuri Tanzania. Basi ikitokea tatu bora basi na mimi nimo. Yaani sio kwamba najisifia, lakini hiyo ndio ilivyo yani. Katika MC ambao wanafanya vizuri Tanzania, basi tatu bora na mimi nimo. Siwezi kusema wa kwanza au wa pili, lakini tatu bora nimo. Yes. Vitu ni vya kawaida kwa sababu kupotea kwenye ukumbi, si inawezekana hata wewe wakati unakuja hapa inawezekana pia ukawa unauliza ukumbi uko sehemu gani, eneo la mkutano sehemu gani, ukapotea pia, baada ya kupita njia hii ukaambia bana njia hii siku hizi haitumii, pitia huku. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu mzee. Ni bahati mbaya tu. Yes. Yes, na kuingizia kipato ni kazi kama kazi zingine. Na kwa nini kama kazi zingine? Sio wote wanaomaliza chuo wanaweza kuajiriwa sehemu. Yaani kwa mfano umesomea labda udaktari. Mpaka itoke posti za kuajiriwa madaktari. Wengine huko mtaani, huwezi kusema kwa sababu huko mtaani sio kazi. Kwa mimi naamini kabisa uigizaji ni kazi kama kazi zingine. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameona kwamba hii ni ajira, lazima tuinyanyue. Tunainyanyua kwenye staili gani? Sisi ombi letu siku zote tunasema sisi hatuhitaji fedha, sisi tunahitaji mipango. Basi na mipango tayari mama ameshaanza kutusogezea. Sikilizeni sasa majibu. Hapa leo mnavyoniona sina mabouncer wanaotembea nao, lakini I think baada ya mwaka mmoja au miezi 6 mbele nitaona tu balaa langu, yani kama wengine, kama waigizaji wengine kwamba anatembea na mabouncer pembeni. Na mimi nitaingia huko kwa sababu naamini hizi fursa anazotuletea mama ni fedha kabisa kwetu.
Mabouncer na maana gani?
Wanilinde kwa sababu nitakuwa na fedha nyingi. Wanilinde. Ili uwe na mabouncer kwa sababu una pesa. Kwa kutokana na hizi fursa ambazo anatuletea mama, lazima nitaweka mabouncer kwa sababu nitakuwa na fedha ya kutosha kabisa. Yes. Kwa sababu hatukuwa na fedha. Lakini sasa hivi kutokana na hii fursa lazima niwe na bouncer kwa sababu hasiwezi kumzungumzia, lakini nazungumzia kwamba fursa hizi za mama lazima kuwa na mabouncer, lazima, kwa sababu fedha nitakuwa nayo, lazima nilindwe. Yes.
Bongo Movie wamekuwa wakilalamikiwa.
Kiukweli sijajua, labda nifanye research kuanzia leo, kwa sababu kazi zetu sisi zinakaguliwa. Yaani mpaka kazi inaruka lazima ipitie bodi ya filamu, lazima ipitie COSOTA. Sasa hizi ambazo zinaruka hazina maadili, sisi zinapitia wapi? Hilo ni swali ambalo na mimi nitajiuliza, sijawahi kuona. Ndio maana wewe umezungumzia, ndio maana nasema kwamba kazi zetu sisi huwa zinakaguliwa. Sasa wakaguzi, ukiona kazi mpaka imeruka, swala sio kwangu mimi sasa, inabidi tuwafuate bodi ya filamu na tuwafuate COSOTA. Bodi ya filamu kwa nini wameruhusu hii kazi iruke? Kwa sababu unarushaje kazi ambayo haiko, ipo, inavunja maadili. Sasa hii ni binafsi, yani unajua swala la kuoa kutokuoa ni swala la mtu binafsi. Unajua sio tu wasanii ambao wamechelewa kuoa au wasanii ndio ambao wanawahi kuoa. Hata wewe nikikuuliza hapa sasa hivi una mke? Bado, bado, bado. Lakini kuna baadhi ya waandishi hapa wanawake, huku swala la kuoa ni maamuzi ya mtu kwamba sasa hivi nioe, sasa hivi ni bado sijaoa, labda bado nipo. Kwa mimi kwangu niliona kuoa mapema ni nzuri zaidi. Hata hivyo nilichelewa kwa sababu mpaka sasa hivi niko na miaka karibuni 50, lakini kwenye ndoa na miaka 18. Sasa uone kama nimechelewa pia. Kwa hiyo tusichelewe kuoa vijana. Na siseme vijana wenzangu, kwa nyinyi vijana wenzangu, hapana. Tusichelewe kuoa. Yaani hilo ndio jambo la kusema. Mogo Mchungu anafanya vizuri, Bista anafanya vizuri, mimi mwenyewe katika wale watano nimo. Sio unanielewa vizuri? Wanafanya vizuri. Kuna kina Gabo wanafanya vizuri. Kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Bahati nzuri tasnia yetu kila unavyozidi kuendelea ndio unazidi kukomaa. Kwa hiyo karibuni wasanii wengi wanafanya vizuri. Yes.